Kituo cha televisheni cha online Jambo TV wao wameweka hapa ujumbe mzito kwelikweli kuelekea mapokezi ya mwenyekiti taifa kwa upande wa Chadema, kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Tundu Antipas Lissu. Sasa wao wanasema kwamba kuna figisu ambazo zinafanyika ili kuhakikisha chombo chao akifanyi coverage ya mapokezi hayo, si ndio? So Jambo TV wamekuja kuandika kwamba, na wameipini kupitia ukurasa wao wa Twitter na kusema kuna jitihada na juhudi kubwa sana zinafanywa na chawa kuhakikisha shughuli ya leo ya mapokezi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu kupokelewa nyumbani kwao wilayani Ikungi mkoani Singida haifanikiwi na haipati attention ya umma kuanzia kwenye lobbying ya vyombo vya habari na kutengeneza matukio parallel na tukio la Tundu Lissu. Mtu yoyote asihangaike kutaka na Jambo TV iwe sehemu ya huo ujambazi dhidi ya uhuru wa habari. Tutashiriki tukio hili kama sehemu ya majukumu yetu ambayo ni wajibu wetu na sio upendeleo kama ambavyo chawa wanajaribu kutubambika. Okay, amesema hivyo. Ikawekwa hashtag it will be live televised, kwamba itarushwa live. Okay, huyu anasema resist impunity, si ndio? Akaandika John Marwa ambaye ni Jambo Television CEO, na wameweka hii hapa picha ya Tundu Lissu kwa maana ya wao watakuwa live. Huyu anasema Mithali 14 mstari wa 34, haki huliinua taifa bali dhambi ni aibu ya watu wote. Huyu anasema Marwa kama Marwa. Huyu anasema hakuna Mkuria fala. Ukishasikia neno Marwa Mwita, usipokuwa Waitara Chacha Boke, na ni msimamo wa maana. Big up Jambo TV. Huyu anasema hii ni taarifa, ameuliza hapo. Huyu anasema kuna kitu hakiko sawa kwenye hiyo taarifa unless hiyo media iwe inamilikiwa na chama kada, yani kama vile taarifa imetolewa na chama. Tukiondoa maradhi ya ushabiki wa vyama yanayotusumbua hapo, weredi sifuri. Huyu anasema siku zenu na nyie zinahesabika. Huyu anasema Marwa. Huyu anasema clinical finisher Marwa. Huyu anasema ni vyema wakajaribu kuweka tumio parallel na hili na kuchukua media zote na aibu watabeba ipasavyo. Huu ufunuo wa Tundu Antipas Lissu unahitaji watu makini, watu wa, sijaelewa alivyoandika, sijamuelewa. Huyu anasema hamjawahi kutuangusha kwa kweli. Huyu anasema mwache Millard Ayo aendelee kuegemea kijani na kuwa biased, ila siku zote aombe CCM ikae madarakani. Okay, yeye amezungumza hivyo kwa upande wake, anahisi Millard yuko biased na anaipendelea sana CCM. I don't know, huo ni mtazamo wake, lakini amekuwa akikava akipandisha live vitu vya Chadema na vitu kama hivyo. Wanasema hii media tutailinda kwa jasho na damu. Hawa ndio wanajua majukumu yao, sio hao wengine wachumia tumbo wasiokuwa na chembe ya akili. Anasema John Marwa. Huyu anasema asante sana Jambo TV, nyie ndiye journalist mnahitajika Tanzania, sio kina Zembwela. Amemtaja Zembwela hapa. Ukiwa anasema hivi, nani atazuia ili iwe nini? Mimi binafsi cha ajabu sana kwa Tundu, shida kubwa mnapata. Okay. Huyu anasema safi sana kaka. Huyu anasema Jambo TV ndio tumaini pekee kwa Watanzania kwa sasa. Mnafanya kazi kwa weledi bila upendeleo na ndio maana media inazidi kukua daily. Asanteni kwa kujitambua na tunaomba mzidi kutuhabarisha. All eyes are on you. Jambo TV. Akawatagi hapo. Huyu anasema washindwe. Huyu anasema you deserve our respect and support. Okay, huyu anasema kitendo cha kutumia neno chawa kinatosha kusema kila kitu juu ya huyo Marwa ni na Jambo TV yake. Okay, huyu anasema kwa hiyo nyie ndo mmepewa kazi ya kuhakikisha anafanikiwa. So nyie Chadema, sio nyie ni Chadema, sio? Okay, huyu anasema Jambo TV, Jambo makini ndio media iliyobaki Tanzania. Kwa hiyo ndio hivyo, huu ni ujumbe ambao umewekwa na Jambo TV, lakini comment ni nyingi kweli kweli. Na wao wanasema kwamba watahakikisha hii inaenda live mapokezi ya Tundu Lissu, japokuwa kuna juhudi kubwa zinafanywa na hao ambao wameitwa chawa kuhakikisha shughuli ya mapokezi ya Tundu Lissu Haiendi kama vile ambavyo ilivyopangwa, hasa kwenye upande wa coverage. Kwa hiyo wao wamesema watafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba mchongo unaenda live. Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.